Kwa dakika chache na itakuwa vizuri. Haleluya. Tunazungumzia maombi, tunazungumzia maombi na imani, maombi na imani. Ni kweli hatujui kuomba, ni kweli hatujui kuomba. Roho wa Mungu anatusaidia. Ni kweli hatujui kuomba, tunasaidiwa na Roho wa Mungu. Na kuamini tu, kuamini tu isaidii, kuamini tu, si kuamini tu peke yake, kuamini tu si sawa, kuamini tu. Na ukikosa kujua maandiko utapata hata saa ile tunaomba, utaomba maneno tu. Tutazungumza maneno mengi sana, hata tutazungumza maneno ya watu kwa sababu tumekosa maandiko. Tukikosa kujua maandiko, hata kwa kuomba tutazungumza maneno tu, maneno matupu tu. Lakini tukijua maandiko sana, tukijua kuomba na maandiko, tukiwa na maandiko kwa wingi kwa moyo wetu, hata kuomba kutabadilika. Tutaomba na uelewa, tutaongozwa na Roho kwa kuomba. Lakini tukikosa kujua maandiko, utapata muda mwingi tutazungumza mambo ya watu. Hata ukipewa nafasi kidogo, utatuambia mambo ya watu, utatuambia stori za watu. Kwa sababu gani? Umekosa maandiko. Nisaidie kufungua Wakorintho wa pili 4:13. Yule amepata atusomee. Kuamini tu haitoshi pasipo kuzungumza. Believing is not enough without speaking. Believing alone is not enough. You must speak it out. Kile unaona, na lazima uone kitu. Lazima uone kitu. Utajua saa ile umefunga macho tu nataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu. Tayari Roho amekuongoza vile unaomba. Tayari Roho amekuongoza, amekupeleka kushukuru, lakini wewe unabaki kwa mambo yako. Unabaki kwa mambo yako, umepoteza. Si mnaomba kila siku? Hata saa hizi tumeomba. Ukianza tu Baba kwa jina la Yesu, utasikia vile Roho anakupeleka. Pengine Roho anakupeleka uombee kanisa letu, lakini wewe una ignore, unaanza kuongea mambo mengine. Tayari umepoteza, tayari umepoteza. Lazima kuamini tu haitoshi, lazima you must speak it out. Kile unaona, kile unaamini. Amen. Nani amepata tusomee? Wakorintho wa pili 4:13.
Nasema,
Inasema,
lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani,
kwa kuwa tuna roho ile ya imani,
kama ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa, naliamini,
naliamini, na kwa sababu hiyo
na kwa sababu hiyo nalinena.
nalinena. Sisi nasi tuamini.
Kosi kidogo. Imeandikwa kuamini, alafu unanena. Haleluya. Kwa hivyo si kuamini tu, ni sawa unaliamini neno lile limeandikwa. Kuna neno limeandikwa kwa maisha yako. Kuna neno limetamkwa kwa maisha yako. Kuna kitu unaona kwa maisha yako. Kuamini tu haitoshi, zungumza. Saa ingine zungumza, speak it out what you believe, what you see. Kile unaona, ukiona shida, unaona tu shida. Ni hivyo tu. Mimi nakumbuka siku moja kwa nyumba yangu. Tuko na madeni kila kona. Tuko na deni huku, deni huku, deni huku. Na saa ile uko na deni watakupatia sana. Watakupea sana ndio uko na shida sana.
Sasa tukafika siku tukasema hii madeni mpaka lini? Tukasema hapana. Wacha leo tutangazie hii deni hapa kwa nyumba yetu. Wacha tutangaze. Sisi tulisimama tukatangaza. Tukasema kuanzia leo hatutaki deni kwa hii nyumba. Kuanzia leo hatutaki deni kwa hii nyumba kuanzia leo. Kuanzia leo wewe deni tunakutangazia. Nikamwambia mke wangu fungua dirisha pale, deni sitokee pale. Fungua dirisha zinatoka sasa, deni ndio hizo. Kuanzia leo deni hatutaki, ondoka kwa hiyo dirisha katika jina la Yesu. Tukasema amen. Nakwambia ukweli, hiyo nyumba haina deni tangu hiyo wakati mpaka leo. Hata tunasema hapana, ni nini? Tengeneza ile kitu iko, tengeneza ile iko. Kwa sababu tulitangazia deni, tulisema kuanzia leo deni tunakuambia hii nyumba ondoka kwa jina la Yesu, tokea hii dirisha. Tukafungua dirisha, deni akaondoka. Deni anasikia, ni roho anasikia, ni spirit, tunamtangazia. Na wewe leo tangazia hiyo hali unaona. Na wewe leo speak it out. Kwa imani uliyoipokea, speak out hiyo kitu, hiyo hali unaona. Ni nini unaona? Speak it out, itangazie, itaondoka kwa ile mlango. Amen. Na ni kweli tena siku nyingine tena tukasema ni nini hii inatusumbua? Si tuizungumzie, tukaizungumzia. Ni kweli inaenda. Kuamini tu na kunyamaza haitoshi. Kuamini tu na kunyamaza haitoshi. Zungumza. Zungumzia hiyo hali. Zungumzia hizo vitu. Ni hali gani iwezi kutii? Ni hali gani iwezi kutii? Ni magonjwa tunaizungumzia. Tunasema kuanzia leo kwa jina la Yesu magonjwa itoke kwa hii nyumba. Tunakataa magonjwa kwa hii nyumba kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na utaanza kuona kwa muda hujaenda hospitali. Utaanza kuona. Na utaanza kuona tangu tuizungumzie. Na tulizungumza kwa neno limeandikwa. Si imeandikwa tuizungumzie. Si imeandikwa na imeandikwa tuizungumzie. Kwa hivyo tunaizungumzia kuanzia leo. Ile kitu unahitaji ni roho ya kuamini. Unahitaji spirit ya kuamini. Na kuanzia leo pokeeni spirit ya kuamini. Pokea spirit ya kuamini kwa jina la Yesu. Mimi sijui ni hali gani unaona mbele yako. Na mimi ninatangaza hapa kwa mamlaka ya Mungu, kama nimesimama hapa kama mtumishi wake. Acha kuona hali ngumu ngumu, acha kuona matatizo, acha kuona vitu, acha kuona vitu haina maana, acha kuona saa ingine kila unaona inakuwa hivyo. Haleluya. Saa ingine kile unaona alafu unaanza kuamini, unaanza kuamini ni kama hii hali ni yangu tu, hii ni ugonjwa yangu, hii ni ugonjwa yangu. Haya, kwa sababu uliamini na mpaka unanunua dawa unaweka kwa nyumba. Wewe na mwenye alitengeneza jeneza in case ya kufa yawekwe, tofauti iko wapi? Hakuna tofauti. Wewe ulinunua dawa ukaweka kwa nyumba na uko mzima. Sasa unaona eti ngoja ninunue in case nigonjeke. Wewe utagonjeka. Saa ile umepata mshahara unapiga budget ya rent, ya school fees, ya in case nigonjeke. In case ugonjeke. Si unaona tayari umeweka budget ya kugonjeka. Wewe tutakuona umepanga line kwa hospitali. Si uliweka budget, si uliamini na ukazungumza, umeamini na ukazungumza, itakuwa hivyo. Wacha tuanze kuamini mambo mazuri, tuamini mambo mazuri. Imagine hapa kwenye Romans 17, na mtu afungue hapo. Ibrahimu akitangaziwa akiwa baba wa mataifa, ana mtoto saa hiyo. Saa hiyo hana chochote, saa hiyo hana mtoto, lakini alianza kushukuru. Sina wewe uanze kushukuru kwa lile neno umetamkiwa hapa. Umeambiwa utapata kazi, anza kushukuru. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hiyo kazi. Ninakushukuru kwa ajili ya hiyo ofisi. Nitakapoingia hiyo ofisi, unipe neema ya kuhudumia wale watu. Tayari umeiona. Bwana asifiwe. Tayari umeiona. Umeambiwa Pokea uzima, umeambiwa upone. Anza kushukuru. Baba, ninakushukuru kwa uzima ninao. Na ninakushukuru kwa kuniponya. Anza kushukuru kwa uzima. Anza kushukuru tayari. Mimi nakuambia ukimaliza kushukuru, hiyo hali itakuwa yako. Kwa sababu umeamini, umeona. Amen. Na unashukuru kwa hiyo. Nani amepata hiyo? Tusomee 4:17 mpaka 20 wa Warumi.
Warumi 4:17.
Inasemaje?
Kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi.
takuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Posi kidogo. Hapo tayari ana mtoto na ameambiwa ni baba wa mataifa mengi na tayari ana. Hivi leo tukikutangazia utakuwa na nyumba yako. Tukikutangazia uko mzima saa hii. Tukikutangazia umebarikiwa, wewe unaichukuliaje? Endelea.
Zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuhuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako
Ehe. Yale yasiyo kwako ya kwamba yamekuwako.
kana kwamba yamekuwako.
Ni imani hiyo. Ayatajaye yale yasiyo kwako ya kwamba yamekuwako. Kama huwezi ona kitu, kama huoni kitu, hauoni na imani hauna. Sasa hata tukiomba ni bure. Tukiomba ni bure. Lazima uone kile unaona, lazima uone kile unaona, unaamini. Tayari akiambiwa hivi tayari alikuwa ana. Endelea mpaka ufike 20.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa,
Ye aliamini
kutarajia yasiyoweza kutarajiwa,
kutarajia yasiyoweza kutarajiwa
ili apate kuwa baba wa mataifa.
ili apate kuwa baba wa mataifa. Saa hiyo alikuwa ana. Akiambiwa hivyo na Mungu, saa hiyo alikuwa hana mtoto, saa hiyo alikuwa hana chochote. Na wewe unaweza kuwa huko hapa leo. Au ukiangalia nyuma, ukiangalia mbele, ukiangalia kando, ni wewe tu vile uko hivyo. Hauoni kitu. Hauoni neno jema kwa maisha yako. Lakini tukiwa hapa, watumishi wakiwa hapa wakutangazie mema kwa maisha yako. Kubali na amini, pokea hayo mema ni yako. Amen. Ibrahimu akiambiwa hivi alikuwa hana. Alikuwa hana. Alikuwa hana. Kwa imani aliona. Aliona kana kwamba yasiyokuweko yamekuweko. Kwa imani aliona kwamba yasiyokuweko yamekuweko. Na sisi tukitangaza hapa, tukikutangazia neno hapa, hilo neno limeandikwa ni lako wewe. Wewe kubaliana nalo, amini. Amini kana kwamba imekuwa, ione tayari. Nakwambia kama hujaiona hauwezi kuamini na hutaiona. Amen. Mimi ninakuomba wewe unanisikiza leo. Anza kuamini kuanzia leo. Anza kuona, anza kuona, anza kuona. Ona ukiwa kwa hiyo nyumba sasa. Ona ukiwa kwa hiyo nyumba kubwa. Ona saa hii ukiwa kwa hiyo nyumba. Ona ukiwa na afya, ona ukiwa mzima kabisa. Ona ukipeleka mtoto kwa ile shule kubwa kwa hii dunia, ukipeleka ukiingia hapo na mtoto wako, ona, anza kuona saa hii. Anza kuona. Anza kuona ukiwa na biashara kubwa, anza kuona vile utahudumia watu na tayari, na hata unaanza kupanga, unapanga vile nitaajiri watu. Anza kuona, anza kuona. Ayatachaye mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. Amen. Endelea.
Ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, akifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Hiyo ni imani hiyo. Sisi kama familia, kuna jambo tulikuwa nalo sisi kama familia, na mimi na mke wangu ako hapa, Tukasema tuambie mtu, tukasema hatutaambia mtu, lakini tunakataa. Ili jambo kwa familia yetu tunalikataa. Tunalikataa kabisa, tunalikataa na tunaamini Mungu. Hiyo tumekataa na tunaamini Mungu. Sitakwambia ilikuwa nini, sitakwambia ilikuwa nini. Lakini mwaka moja baadaye tukapata ushindi. Mwaka moja baadaye. Si mwaka moja baadaye, last weekend. Last weekend. Sisi tuko na ushuhuda wa kwanza kabisa. Tulisema tutapata ushuhuda kwa hii nyumba. Sisi tuko na ushuhuda. Nitaruhusu Pastor Agnes peke yake asome hizi barua. Pastor Agnes asome hizi barua. Asome hizi barua. Barua zenye imeandikwa na daktari. Barua imeandikwa na daktari. Inazungumzia mtu wa family. Mtu wa family yetu. Barua ya kwanza imeandikwa tarehe ngapi?
31st.
Tarehe 3 mwezi wa 4 2025. Daktari akisemaje? Result akisema positive. Unajua hiyo kitu anasema positive ni nini? Ni kansa. Hiyo kitu daktari anasema positive ni kansa. Mwezi wa 4 tarehe 3 2025, ile mwaka ilipita. Hiyo kitu alisema positive ni kansa. Kansa kwa familia yetu. Tukasema tumekataa na hatutaambia mtu. Si tumeikataa? Tunaenda kuambia watu kwa nini? Tumeikataa, kwa hivyo haiko, hatuendi kuambia mtu. Na hatukuwahi sema, hatukuwahi sema, ndio tunasema hivi saa hii. Daktari alipopata, tuliporudi tena kwake tena tarehe 31 January, 31 ilikuwa lini? January 2026. Tena daktari akasemaje hapa?
Nini?
Akasema negative tena. Yule daktari tu aliyesema positive. Sasa mara hii akasema negative. Hiyo anasema negative ni nini? Ni kansa. Amen. Hiyo si shuhuda kubwa. Sasa wewe unaweza kuambiwa kitu na daktari leo, unaona ni mwisho wa dunia. Wewe tayari unajiona kwa kaburi, tayari ndio huyo wamenibeba. Nikikufa naweza zikwa na jeneza gani? Sasa hiyo ni vitu gani unafikiria? Unafikiria vitu gani? Ukipita kwa barabara mahali jeneza ziko unasema hii ni nzuri. Nzuri vitu gani hiyo sasa? Hata usikuwa unaangalia. Sasa uko karibu kutuambia hii paka na karibu na bei utuambie. Hiyo ni vitu gani? Watu wanapita kwa barabara wakiangalia magari, wewe unapita ukiangalia majeneza. Sasa hiyo ni imani gani uko nayo? Hiyo ni, kuna watu wako na imani ya ajabu sana. Watu wako na imani ya ajabu ajabu. Mimi sijui wewe unaona nini saa hii wewe uko hapo. Sijui wewe unaona nini. Sijui imani yako iko wapi. Sijui unaona nini. Lakini nataka kukuambia kile unaona, kile unaona, kile unafikiria itakuwa yako. Sasa sijui wewe unaona nini. Sijui unafikiria nini saa hii. Sijui unaona nini. Sababu ni imani, unaona kitu haiko, kitu ichatarajiwa, kitu haiko kana kwamba iko. Sasa unaona nini? Ni nini unaona saa hii? Wewe unaona nini? Hiyo unaona saa hii. Na watu wanaona vitu fani, pastor. Mtu anaweza kuwa hapa kama leo ingekuwa inaandikwa hapa mawazo ya kila mtu anaandika, pastor, tunaandikiwa hapa Kenya anafikiria. Tungekimbia na hii mlango tutoke sisi wote. Na sasa tuko kanisani. Anza kuona vitu ya maana, si vitu ya ajabu ajabu. Anza kuona ukiwa mzima tena. Anza kuamini Mungu tena. Anza kuona wewe ni mzima. Anza dharau hiyo hali, dharau hiyo hali, dharau hiyo hali, idharau kabisa. Idharau kabisa, lakini ukikubali unasema, unajua ukikuja utuambie, mimi niko na malaria, si uko nayo? Wewe uko nayo sasa, si umesema uko nayo? Afadhali utuambie daktari alisema. Si wewe hujasema, daktari alisema.
Haya, na Mungu anasema. Amen. Kuona tu, kuamini tu haitoshi, kuamini tu haitoshi. Ibrahimu akiambiwa hivyo tayari alikuwa hana chochote, lakini akaanza kushukuru. Na wewe anza kushukuru kwa ile kitu unatarajia, ile kitu unatarajia, ile kitu unatarajia kupata, ile hali unatarajia, ile maisha unatarajia, anza kushukuru. Ambie Baba, ninakushukuru kwa kuwa mimi umenipa uzima tayari. Na sasa hiyo uko mgonjwa na unashukuru. Sasa hiyo uko mgonjwa. Yesu alipofika pale kwa Lazaro alifanya nini? Anashukuru. Alishukuru. Baadaye akasema Lazaro toka nje, ameshukuru. Anashukuru. Halo? Bwana asifiwe. Lakini wewe ukiona hiyo hali unajihurumia, naanza kujihurumia. Kenye inafuata ni nini? Ni kama Mungu alinisahau. Kama Mungu mimi sijui nilifanyie Mungu nini. Unaweza tumwa kazi leo alafu unauliza na nitapata kweli? Sasa we usiende, si uoni ukipata kazi, si hauioni, we usiende, rudi tu kwa nyumba. We rudi tu kwa nyumba. Umesemaje niende kazi saa hii? Kimbia, we enda kazi. We enda kazi. Ona ukiingia hiyo kazi. Ona ukienda hiyo kazi. Ona hii mwaka ukiwa na pesa nyingi. Ona hii mwaka ukiweza vile mambo ulikuwa uwezi. Kule ulikuwa uwezi, ona ukiweza tena. Amen. Lakini uwezi, auoni tena. Tena hata kuona tu uoni. Hata kuona tu uoni. Hai, hii ni imani gani? Hii ni imani gani? Hii ni ajabu sana. Kwa sababu ya masaa nikimalizia, Waefeso 5:1, Waefeso 5:1. Asante Pastor. Waefeso 5:1 kwa haraka haraka.
Nasema, hivyo mfuateni Mungu
Hivyo mfuateni Mungu
kama watoto wanaopenda,
kama watoto wanaopenda. Endelea.
kaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kataeni njia za kipagani.
Amen. Ndugu mmoja alienda mahali gari zinauzwa. Alienda mahali gari zinauzwa, hana pesa. Akaambia Muhindi, nataka hii gari, nataka hii gari, pick up. Nataka hii pick up, niko na kazi na hii pick up. Nataka hii gari hii. Muhindi akamwambia chukua. Si akachukua gari akaenda. Hawakuongea mambo ya pesa. Hivyo ndio alichukua gari, ako nayo mpaka saa hii. Alienda kwa Muhindi akamwambia nataka gari hii, achukua. Akachukua gari akaenda, ni hivyo. Amen. Kuna vitu tunaweza kupata kwa kuamini na usungumze. Believe, speak it out. Tusimame. Tusimame. Pale Genesis tunasikia Genesis 1:3 tunasikia na Mungu akasema, akasema ikawa, akasema. Kule kusema ni anatumia spirit ya imani. Anazungumza kwa imani. Hello? Anazungumza kwa imani. Na Mungu akasema ikawa. Na wewe unaweza sema hiyo hali, ile kitu unaona, unaweza sema kuanzia leo sitaki hii. Unaweza sema, unaweza zungumzia hali, unaweza zungumzia vitu. Unaweza sema wewe, na wewe unaweza sema. Amen. Kile unahitaji ni uone hiyo kitu unasema, uone, uamini. Kwanza umeiona, ehe, alafu zungumza sasa. Umeiona, zungumza sasa. Inua mikono yako juu. Anza kushukuru Mungu.